La the emergency of USA as new capitalist super power in the world. Hii ndiyo topic ambayo leo tunaweza kuianza, the emergence of USA as new capitalist superpower in the world, nchi ambayo ina nguvu katika hii dunia. Kuna historia yake ambayo tunaona Marekani sasa anaenda kuwa capitalist superpower in the world. Tunaona kwamba Marekani ana sauti katika dunia na kila tukiangalia kila rais wa Marekani ana nguvu katika dunia. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeifanya Marekani kuwa hivi. Mojawapo tunasema ni masuala ya military complex. Wenzetu wapo vizuri zaidi kwenye masuala ya kijeshi. Hapa tunaangalia vitu kama FBI, NSA, vitu kama CIA ni miongoni mwa tunaweza kusema vikosi, makampuni ya uchunguzi, makampuni ya kijeshi ambayo yapo Marekani ambayo huwa yanaitawala zaidi. Na Marekani moja ya vifaa vyake kama nilivyosema FBI, NSA, CIA ni baadhi ya tools ambazo zinaifanya Marekani iwe juu zaidi. Vile vile hata masuala ya social factor tunaona ni miongoni mwa mambo ya kijamii ambayo yanafanyika Marekani na kuifanya iwe superpower. Hapa tutaongelea masuala ya music production. Tunaona ni nchi ambayo inaongoza kuwa na wasanii wengi na waliofanikiwa. Masuala ya religion factor, kuna dini hizi. Kwa mfano sasa hivi katika dunia na naweza kusema barani Afrika, makanisa kama Assemblies of God ni movement ama reformation ambazo zinafanyika kutoka Marekani, from US. Ni mojawapo ya vitu ambavyo tunavipata kule Marekani ambavyo vinawafanya wenyewe wawe superpower in the world. Kwa hiyo katika hii topic, kabla ya kuiangalia Marekani deep kabisa kiundani zaidi, huwa tunaanza kuangalia historia ya superpowers in the world. Katika historia tunaiona kabla ya Marekani kuwa superpower, tunaiangalia nchi ya Uingereza ambayo tunaiona kuwa yenyewe ndio iliyokuwa superpower kabla ya Marekani. Hivyo tunalazimika kuiangalia zaidi kwanza Uingereza, afu baadaye Marekani ili kuweza kupata historia ambayo iko katika mlolongo mzuri. British workshop in the world. British workshop in the world, kwamba tunaiona sasa hivi Uingereza kama super power, na hii kipindi ambacho Uingereza tunaona alikuwa super power mnamo ile ya miaka 1800. Tunaona kwamba hapa Uingereza anaanza kuwa super power, na huyu Mwingereza alikaa zaidi ya miaka 100 as super power in the world. Alikaa kama miaka 100, alihimili na kuwa superpower katika hii dunia. Ndipo baadaye ndo tunaona nchi kama Marekani wanaanza katika movement ya kuwa superpower wao. Lakini tuangalie factor ambazo zilimfanya huyu Mwingereza aweze kuwa super power. Tunaangalia factors ambazo zilimfanya Mwingereza aweze kuwa champion of the world. Kitu cha kwanza ambacho tunaangalia kilimfanya huyu Mwingereza aweze kuwa super power of the world, tunaangalia kwamba miaka 100 huyu Mwingereza ni super power katika hii dunia. Factor ya kwanza tunasema masuala ya industrialization, masuala ya viwanda. Ilifikia stage wenzetu waka undergo katika masuala ya viwanda. Tunaona wanafungua viwanda vingi sana katika ile nchi za Uingereza, ambapo tunaona kipindi kile tunasema UK ni muunganiko wa nchi mbalimbali katika bara la Ulaya, miongoni mwao wanatengeneza UK. Nchi hizo kwa mfano kama England, tunaona wanatengeneza kitu chenye nguvu kinaitwa UK. England, North Ireland, Scotland ni miongoni mwa nchi ambazo tunaona zinatengeneza kitu kinachoitwa UK, ambapo tunaona ili taifa linakuwa na nguvu sana katika dunia. Kwa hiyo mojawapo ya factor ambayo zinamfanya Uingereza kipindi hicho awe champion of the world ni industrialization. Wenzetu wanafika stage wanakuwa na viwanda vingi. Hivyo viwanda vinabidi located wapi katika nchi ya Uingereza? Maeneo kama London, maeneo kama Manchester na maeneo mengine katika nchi ya Uingereza tunaona ni maeneo ambayo yalikuwa located na viwanda vingi sana, hivyo vinamfanya Uingereza aweze kuwa superpower during that period of time. Factor nyingine ya pili tunaweza kusema ni acquisition of colonies in the world. Tunaangalia Uingereza inaanza kuitawala dunia. Uingereza inapata makoloni katika dunia, ikapata makoloni sehemu za Amerika ambayo tunaona hapa USA kwa chini yake, maeneo kama Canada, japo na Mfaransa naye akatawala, lakini ni mojawapo ya hiyo sehemu. Wanafika bara la Afrika, tunafaa nchi kama Tanganyika, nchi kama Kenya, nchi kama Uganda, nchi kama Nigeria, vile vile hata South Africa. Tunasema hapa Uingereza amebe supported baada ya kupata haya makoloni, ambayo haya makoloni baadaye yanakuwa source of raw material kwa ajili ya kufeed viwanda vyao. Haya makoloni baadaye yanakuwa source of market. Haya makoloni baadaye tunaona ni source of investment. Ni miongoni mwa sehemu ambazo ziko Afrika, lakini vile vile hata bara la Asia, tunaona nchi kama India, kwamba Uingereza Aliwatawala. Sasa kama aliwatawala, manake tayari mko chini ya utawala wa Uingereza, raw material anapata, market anapata, investment anapata na mambo mengine mbalimbali anapata. Kwa hiyo ni factor mojawapo ambayo ilimfanya Uingereza aweze kuwa superpower ama workshop of the world during that period of time. Tunasema the natural resource in Britain. Natural resources in Britain, kwamba wenyewe kama wenyewe bado walikuwa na rasilimali zao za asili. Kwa mfano maeneo kama London, bado tunaona wenzetu wanakuwa na vitu kama coal, ambayo makaa ya mawe, ambayo tunaona source kubwa ya energy during that period of time ilikuwa coal. Wanaendesha viwanda kwa kutumia coal. Gold vile vile Ulaya tayari vipo. Silver katika nchi ya Uingereza tunaona wenyewe kama wenyewe ndani ya nchi yao hizi resource zipo. Kwa hiyo inakuwa factor kubwa sana ya wao kugrow, kuwa na viwanda mbalimbali kwa ajili ya ku expand. Na tunasema natural resources ni kama factor ya Uingereza kuwa the workshop of the world au champion of the world au superpower in the world. Factor nyingine za kisiasa hizi huwa tunasema masuala ya political revolution ambayo ilitokea during that period of time. Tunaona hapa kitu kinachoitwa the death of feudalism. Tunaiona hapa feudalism inakufa to capitalism. Watu wanatoa mfumo wa kusema the death of kings and queens domination. Tunaona utawala wa wafalme malkia unakufa during that period of the death of feudalism in Britain. Kwa hiyo tunaona system nyingine ya kiutawala inaanzishwa katika nchi ya Uingereza ambayo ni mabadiliko ya kisiasa. Watu wanaanza kukua kidemokrasia. Na hii political revolution moja kwa moja ikaleta kitu kinachoenda kwa jina la expansion of democracy. Na tunajua demokrasia ni nini? Uhuru, masuala ya freedom katika nchi. Watu wanakuwa na uamuzi katika nchi yao. Tukisema kuanzisha viwanda wanaanzisha, tukisema hiki wanakifanya kutokana tu kuna uhuru na baada ya death of kings and queen domination katika nchi ile ya Uingereza. Tunaona makapitalisti wanaishikilia nchi katika nchi ya Uingereza, nayo ni factor ambayo ilisababisha revolution kubwa katika nchi ya Uingereza. Ilisababisha Uingereza iweze kuwa superpower in the world. Ilisababisha Uingereza iweze kuwa champion of the world. To vitu kama hivi. Factor nyingine tunaona ambayo ilitokea katika nchi ya Uingereza ambayo ilisababisha Uingereza kuwa superpower of the world, champion of the world. Kwa nyingine ni agrarian hii revolution. Haya ni mapinduzi makubwa ya kilimo ambapo tunaona sasa wenzetu wamekuwa katika sasa teknolojia kuhusiana na masuala ya kilimo, wanalima kwa ajili ya kufeed viwanda vyao. Na agrarian revolution ikawa imeleta product kama wool ambazo ilikuwa inatumia kama raw material in the industry. Agrarian revolution maanake crops Zikawa nyingi sana, zikawa kwenye masuala mazao ni kutokana na kitu kinachoitwa Agrarian Revolution. Manake wanapata raw material, wanatafuta soko liko wapi, wanafanya biashara. Ndipo tunaona Uingereza anakuwa superpower during that period of time, ambapo tunaona hapa baadaye wanaanzisha kitu katika Agrarian Revolution. Uingereza wanaanzisha kitu kinaitwa enclosure system ambayo ni modern system of farming, kisasa zaidi. Baada ya kutoka kwenye open system of farming, wanaingia kwenye enclosure system, wana combine plot ndogo ndogo za ardhi na kuifanya kwa kubwa na kuweka mechanism kubwa ya high production katika hiyo eneo. Tunaona enclosure system katika nchi ya Uingereza ilikuwa inatokea maeneo yale yale kama ya London, ambapo tunaona is as headquarter of UK. Kwa hiyo Agrarian Revolution ni mojawapo ya factor ambayo ilisababisha during of that period of time Uingereza waweze kuwa champion of the world, Uingereza waweze kuwa superpower of the world. Vitu kama hivi. Nyingine ambayo tunaona Uingereza anaenda kuwa superpower of the world, tunasema masuala ya infrastructure. Infrastructure, masuala ya miundo mbinu. Tunaona vitu kama mabarabara katika nchi ya Uingereza was improved. Masuala ya train ya railways were improved, walikuwa vizuri zaidi. Masuala ya ports, bandari kwa ajili ya kusafirisha kutoka meli iweze kutoka nchi ya Uingereza iweze kwenda Marekani, meli iweze kutoka Uingereza iweze kwenda India, meli iweze kutoka Uingereza iweze kwenda Afrika. Tunaona ports, bandari zinakuwa zipo vizuri zaidi. Kwa mfano kama bandari ya Manchester ambayo ipo zaidi katika historia ya Uingereza, ambayo tunaona kwamba sasa hizi bandari ni source kubwa ya transportation. Lakini vile vile hata masuala kwenye infrastructure, masuala ya social service kama mashule, schools zilikuwa ziko vizuri, hospitals hospital, ambapo tunaona sasa watu hata idadi ile ya kufa inapungua kutokana na masuala ya social service kama hospital, masuala ya umeme. Social services zinakuwa nzuri katika nchi, watu wanazaliana. Hizi infrastructure factor ipo kimtindo kama huu ambayo ilisababisha Uingereza during that period of time katika ile miaka ya 1800 iweze kuwa superpower of the world. Kusema ni science and technology development, kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia, watu wanagundua, wana innovate vitu katika nchi ya Uingereza. Ndio maana tunaona vitu kama steel industries vikaanzishwa katika ile nchi ya Uingereza. Hapo tunaona mojawapo ya factor ambayo inasababisha Uingereza uweze kuwa superpower of the world. Vitu kama haya maendeleo mengine, hizo ports zinajengwa kutokana na masuala ya sayansi na teknolojia. Watu wana expand industries, industry expansion kutokana na masuala ya sayansi and teknolojia, ambapo tunaona Waingereza wanavuna vitu kama clothes, vitu kama guns ambazo tunafika stages Product zao wanakuja kuuza katika bara la Afrika, vitu kama trekta, ambapo tunaona hizi trekta zikasababisha revolution kubwa sana, revolution in agriculture activities. Tunaona kwamba ni kutokana kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia, wamepanda wenzetu, wamekuwa ni watu wa hali ya juu katika masuala ya sayansi na teknolojia, wanatengeneza hivi vitu. Kipindi hicho dunia nyingine, nchi zingine bado ziko chini. Tunaona Uingereza na kuwa super power of the world. Nyingine ambayo tunamuona Uingereza during that period of time anaenda kuwa the superpower of the world, tunasema the growth of population. Growth of population, japo wengine wanasemaga demographic revolution. Tunaona katika nchi ya Uingereza kuna kitu kinaitwa sasa during that period of time high birth rate. Watu wanazaliana sana. Ni kwa sababu ya nini? Improved social service. Improved social service. Vitu kama mahospitali vipo, watu wanaenda shule, schools. Ni moja ya factor ambapo tunaona ongezeko la watu wengi katika nchi ya Uingereza linapelekea Uingereza iweze kuwa super power of the world. Kivipi? Hii population baadaye inakuwa source of market katika nchi ya Uingereza, kwamba wana viwanda vingi, wamekuwa katika hali ya kuendelea kiviwanda, wanatengeneza bidhaa, nani atanunua? Waingereza wenyewe ni mojawapo ya watu ambao walikuwa kama soko la hizi bidhaa ambazo zilikuwa zinatengenezwa Uingereza. Vile vile hata source of labor, source of labor, watu ili waweze kufanya kazi katika mashamba, katika viwanda, walikuwa wanatoka hapo. Ni kutokana na demographic revolution, growth of population katika nchi ya Uingereza. Lakini sehemu ambayo kuna watu wengi, hata creativity inakuwepo and innovation, kwa sababu tuna watu wengi, new idea zinakuwepo katika society. Ni moja ya factor ambapo tunaiona Uingereza sasa inapiga hatua katika dunia. Hawa watu vile vile inafika stage ndo ambao wana be supplied in the world. Ndo hao kutokana na watu wengi katika nchi ya Uingereza, tunaona hawa watu baadaye ndo tunasema wanakuja kututawala Afrika, wanaenda kuitawala Marekani, wanaenda kuitawala bara la Asia. Ni kutokana na watu wengi. Inafika stage maeneo Uingereza yakawa madogo, of course katika masuala ya settlement, watu wana migrate from Britain to US to America to Africa to Asia, kwa sababu tu ya kutafuta eneo ambalo baadaye litakuwa katika hali ya settlement. Ndipo tunaona sasa nchi kama Kenya wanaanzisha kitu kinaitwa settlers colony kwa ajili tu ya kuweza kupata eneo la kuweza kuishi na shughuli zao pale ziweze kwenda. Maeneo kama South Africa tunaona ni maeneo ambapo wakoloni wa Kiingereza ambapo walikuwa wanaishi. Nchi ya Uingereza inakuwa workshop of the world. Lakini factor nyingine tunasema commercial Revolution, mapinduzi ya masuala ya kibiashara, trade expansion. Trade expansion. Kwa nini trade expansion? Inatokana na industries ambavyo vilikuwepo katika nchi ya Uingereza. Manake product inakuwa kubwa sana. Tunaona wanafanya mapinduzi ya kibiashara sasa. Ndio tunasema masuala ya capitalism. Inafikia stage hizi product katika nchi ya Uingereza wanatafuta sasa masoko nchi kama za Kiafrika sasa, nchi za Amerika, nchi za bara Asia, mfano kama India hapa, Indonesia, vile vile hata China. Hawa Waingereza wanapeleka product kule baada ya kutengeneza ambazo zimetokana na Industrial Revolution, ambapo baadaye tunapata kitu kinaitwa Commercial Revolution, mapinduzi makubwa ya kibiashara. Wanauza vitu kama hivi. Watu wengine wanatengeneza vitu kama tractors ambazo zinatumika katika masuala ya agriculture activities, ambayo inapelekea mapinduzi makubwa katika masuala ya kibiashara. Trade zina expand from lowest to highest. Maanake tayari hapo nchi inapata high income. Income inakuwa kubwa sana baada ya kodi, na vile vile hata maendeleo ya watu wa kawaida yanakuwa makubwa sana katika nchi ya Uingereza. Kwa hiyo hiyo ni historia fupi ya factor, vitu gani ambavyo vilipelekea Uingereza iweze kuwa the champion of the world. Okay, baada ya hapo tunaona kwamba Uingereza ameshakuwa, lakini swali la kujiuliza, je, mpaka leo kweli Uingereza ni superpower of the world? Jibu ni hapana. Kwa nini? Kuna sababu mbalimbali ambazo zinamfanya Uingereza asiwe superpower mpaka leo, ambapo sasa tunafika sehemu ya kuangalia factor ambazo zilisababisha huyu Uingereza aweze kuwa chini, aweze kuanguka katika masuala ya kusema yeye ni champion of the world, yeye aweze kuwa the superpower of the world. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanathibitisha ukweli kuwa Uingereza sio superpower mpaka leo. Sasa kuna factor zake during that period of time ambapo tunaangalia mpaka kwa sasa hivi sio superpower. Sababu gani? Sababu ya kwanza tunasema World War, vita vya dunia. Vita vya dunia katika historia vilipiganwa katika awamu mbili, ambapo tuna vita ya kwanza ambayo tunasema the First World War, ambapo tunaona kwamba ilipigana mwaka 1914 mpaka 1918. Baadaye inatokea vita ya pili ya dunia, Second World War, ambayo inatokea mwaka 1939 mpaka 1945. Lakini katika hivi vita vyote Uingereza tayari ana kundi lake, group lake ambalo lilikuwa naitwa Triple Entente, akiwa na mwenzake Mfaransa wakipigana vita vya pili vya dunia. Sasa effect ambayo Mwingereza anaipata katika vita vya pili vya dunia, ndivyo hizo effect sasa zinampelekea kusema yeye ana fall kuwa superpower of the world. Kwa mfano, kulikuwa na destruction of many industry, Viwanda vingi vikafa, vikaharibiwa kutokana na hiyo vita ya kwanza dunia, ambapo tunaona superpower Mwingereza yupo, superpower Mjerumani yupo, Mjerumani kwa Mwingereza, viwanda vinakatika katika nchi ya Uingereza, infrastructure, vitu kama roads vinaharibiwa, vitu kama railway vinaharibiwa, vitu kama hospitals, schools and so on vinaharibiwa katika nchi ya Uingereza. Kwa hiyo impact ambayo Uingereza anaipata kutokana na vita vya dunia ndiyo factor ambayo inasababisha sasa Uingereza kuanguka kutoka kwenye super power, the champion of the world, ana fall kutokana na effect ambazo anazipata baada ya vita vya dunia. Vitu kama death of people, tunaona Uingereza inaendelea kutokana na kukua kwa watu. Leo watu wanakufa, the death rate katika nchi inaongezeka tena ya ghafla, manake hata mass production katika nchi inakuwa bado haina nguvu, haina tija, hawazalishi wenyewe ni masuala ya vita tu. Kwa tunaona ni mojawapo ya factor ambayo inasababisha Uingereza mpaka leo asiwe super power, ni kutokana na effect ambazo anazipata kutokana na First World War na Second World War. Ni mojawapo ya factor ambayo inasababisha leo Uingereza asiitwe super power of the world. Baada ya vita vya dunia, tunaona kuna taifa sasa linakuja juu kumpiku huyu Mwingereza. Tunasema the rise of USA, United States of America. Marekani sasa inakuwa, na kipindi hicho Marekani inaanza kukua, tayari Uingereza inakwenda chini. Huyu Uingereza, huyu Marekani, kipindi cha vita vya dunia tunaona Marekani ana stand katika dunia, anakuwa supply, ana supply product ambazo yeye anazitengeneza kwa hawa Waingereza, kwa Wafaransa, kwa Ujerumani, vitu kama weapons. Tunaona Marekani anatengeneza, anapeleka kwa watu wanaopigana, nipiganeni, weapons tutanunua kwa Marekani. Vitu kama food, chakula, tunaona Marekani anazalisha, anapelekea wanaopigana waweze kununua. Vitu kama hata clothes, masuala ya nguo, masuala ya nguo za kijeshi na vitu vingine. Tunaona kwamba huyu sasa kutokana na hii vita vya dunia, Marekani ameona kwani opportunity ya kufanya biashara. Ndio tunaona products zake anauza sasa kutoka Marekani kwenda nchi ambazo zinapigana, watu ambao wanapigana, masuala ya silaha, chakula na supply katika dunia. Maanake tayari anakuwa na high rate of income in the country. Tayari mapato yanakuwa katika nchi ya Marekani, maanake na wenyewe sasa wanaanza kustabilize katika uchumi ambayo yanapelekea kukua hata katika masuala ya kijeshi, military affair. Kule kwa wenzetu Marekani wanaunda vikundi kama CIA ambao bado ni vikundi ambavyo vinasumbua dunia. Kwa hiyo ni moja ya factor ambayo tunaona kurise kwa Marekani, kukua kwa Marekani kuwa super power of the world kuna mharibia Mwingereza kuwa super power of the world. Maanake Uingereza anakuwa bwana mdogo sasa kwa Marekani. Nyingine ya tatu tunasema attainment of Attainment of independence to British colonies. Tunaona kwamba Uingereza wanatawala Amerika, Uingereza wanatawala Afrika, Uingereza wanatawala Asia. Inafikia sehemu sasa hizi nchi ambazo Uingereza alikuwa anazitawala zinajipatia uhuru. Kwa mfano Amerika, tunaangalia nchi kama USA, Marekani, tunaona inapata uhuru mwaka 1776. Tayari Uingereza ana lose vitu vingi sana. Kwa mfano the source of raw material, source of market, area for investment, vile vile hata area for settlement anaviluzi kutoka Marekani baada ya kupata uhuru. Nchi za Afrika kama Kenya, Tanganyika, Uganda, Zanzibar, South Africa, nchi kama Zimbabwe, tunaona kwamba zinajipatia uhuru kutoka kwa Mwingereza. Maanake tayari bado Mwingereza anapoteza raw material, anapoteza market, area for investment, area for settlement. Kwa hiyo tayari anajitengenezea uhasi katika uchumi wake. Maanake baada ya kuwa positive inakuwa negative katika masuala ya kiuchumi. Katika bara la Asia, nchi kama India, Indonesia, China tunaona zina struggle kupata uhuru. Mwingereza anakuwa hana nguvu katika hizi nchi, ana lose vitu vingi, soko, malighafi atapata wapi, atawekeza wapi, na vitu vingine kadha wa kadha. Tunaona baada ya hizi nchi kupata uhuru, independence in British colonies, tunaona inasababisha kudecline kwa Mwingereza. Nyingine ambayo tunaona inasababisha Uingereza aweze kwenda chini, aweze kudondoka baada ya kuwa superpower, tunasema British Exhibition, kwamba tunaona nchi kama Ujerumani, Ufaransa, nchi kama Ubelgiji na nchi zingine wanaenda Uingereza kwa ajili ya kuangalia teknolojia, tuseme copy in technology and Britain. Haya, tunaangalia kwamba Uingereza wanaanza kufanya maonesho ya kidunia. Mataifa mengine ya bara la Ulaya na mengine kutoka mabara mengine yanaenda Uingereza, London especially. Tunasema London exhibition. Katika jiji la London kuangalia wenzetu wa Uingereza wamekuwa kwa sababu gani, wame advance vipi katika masuala ya teknolojia. Mataifa kama sasa Ujerumani, Ufaransa, Ubelgiji na mengine yanaenda nchi ya Uingereza kwa ajili ya kwenda kuangalia wenzetu wamefanya vipi ili waweze kuweka reformation in economy as well as science and technology. Tunaona kwamba mataifa yanakwenda, matokeo yake Ujerumani anakopi sasa teknolojia ambayo ipo katika nchi ya Uingereza, Ufaransa, Ubelgiji, baadaye na wenyewe sasa wanaanza kuleta matatizo kwa Uingereza. Maanake tayari kama wewe ulikuwa unazalisha magari Uingereza, maanake hata Ujerumani naye atazalisha tayari, maanake itapelekea competition katika masuala ya kiuchumi. Kama unatengeneza trekta kwa ajili ya kilimo, Katika agriculture. Maanake tayari huyu anayekopi naye anaenda kutengeneza, tayari wewe una lose soko. Kama ulikuwa unamuuzia Mjerumani, Mfaransa, tayari naye kwa sababu anatengeneza, watatumia vitu vya ndani ya nchi yao. Tayari tunaona Uingereza anaanza ku decline as a superpower, as champion of the world. Ambapo tunaona sasa Uingereza ana fall katika super power, ana fall kuitwa the champion of the world. Factor nyingine tunasema depletion of natural resources in Britain. Tunaona sasa hapa rasilimali ambazo zilikuwa zinategemewa kudrive viwanda katika nchi ya Uingereza, rasilimali zinaisha. Kwa mfano Tanzania kwa sasa hivi ndo tunaona Buzwagi, gold activities, gold mine, wanakuambia baada ya muda fulani ule mgodi utafungwa. Kwa sababu gani? Resource, natural resource ya pale imeisha. Ndipo tunaamini sasa hakuna marefu yasiyokuwa na nchi. Uingereza walikuwa na vitu kama coal ambazo ilikuwa inatumika sana katika driving of industries. Hii ilikuwa force ya viwanda vingi sana katika nchi ya Uingereza. Vitu kama iron vilikuwepo katika nchi ya Uingereza. Vitu kama gold, natural resources ambazo zilikuwepo katika nchi ya Uingereza. Vitu kama silver vilikuwepo katika nchi ya Uingereza. Sasa inafika stage tunasema the end of those resources, the end of those resources, kwamba coal inaisha, iron inaisha, gold inaisha, silver inaisha katika nchi ya Uingereza. Maana yake hapa tayari mwisho wa hizi rasilimali, watafanya nini? Na kipindi hicho tayari wanatawala nchi zingine, kwa mfano nchi za bara la Asia ambayo nimesema, nchi za Marekani na nchi za Afrika, na wao sasa wana struggle kupata uhuru. Sasa je, hizi resources Uingereza itapata wapi? Na ndani ya nchi yake vitu vya kutumia vya nchi yake vimeisha. Kwa hiyo kwisha kwa hivi vitu, depletion of the resources, tunaona ni factor ambayo inasababisha sasa Uingereza kufall as a super power of the world. Uingereza anakuwa dogo zaidi katika hii dunia. Tunasema Russia Revolution. Russia Revolution. Russia Revolution. Kwamba sasa Russia kama Russia inaingia katika system ya mfumo mwingine ambao tunasema ni socialism. Inakuwaje Uingereza anaathirika na Russia Revolution? Kwamba Uingereza alikuwa ana supply product za Uingereza zilikuwa zinaenda Russia. Kwa hiyo Russia ilikuwa kama source of market kwa Uingereza. Inafikia stage Russia anaingia katika socialism, tayari anafunga ile masuala ya kusema nchi moja iweze kuingiza product zake katika nchi nyingine. Kwa hali kama hiyo, tayari tunaona Uingereza ana lose most of markets in Russia. Uingereza analipoteza soko la product zake katika nchi ya Russia. Na katika hapo hapo Russia kama Russia aliunda kitu kinaitwa USSR, ambapo tunaona hapo kuna nchi nyingi sana ambazo zilikuwepo.
Tayari wameadapt kitu kinaitwa socialism. Na hizi nchi kwa sababu zilikuwa nyingi, tayari Uingereza tunaona bado anapoteza nini? Market. Kwa sababu sio Russia tu. Russia tayari amesha form kitu kinaitwa USSR ambao wako under mfumo mwingine sio wa kicapitalist. Si wa kicapitalist, wa socialism, ambapo tayari sasa hizi nchi zote zinakuwa chini ya Russia. Na Russia tayari wanakuambia product kutoka nchi nyingine kwenda nyingine hakuna. Tayari Uingereza anakosa market. Je, income ataipata wapi? Na hapo hapo tunaona nchi zingine kama mfano kama Marekani wameshapata uhuru. Nchi za Kiafrika na Asia zina struggle kupata uhuru. Tayari ni miongoni mwa factor sasa ambapo tunaona Uingereza anakuwa katika the end as a super power in the world. Ni mchanganuo wa nchi ya Uingereza tu kwa hapa kwa siku ya leo.